إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, pale ambapo mwanadamu alipoacha kuyaelekea mafundisho na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake naye pia alimuacha yatihu fil ardhi, akihangaika kwenye ardhi kwa sampuli mbalimbali za mabalaa. Na kwa kanuni hii qala ahlul ilm, aljazau min jinsi al-amal, malipo hutokamana na matendo aliyoyafanya mtu. Kuupata ujinga ni kwa sababu ya wewe uliuacha mlango ya ilmu. Kuingia kwenye madhambi ni kwa sababu umeuacha mlango wa taatullah, umeuacha mlango wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wala takunu kalladhina nasu Allah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Wala takunu kalladhina nasu Allah, kama wale ambao waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ansahum anfusahum, Allah subhanahu wa ta'ala ay tarakahum, akawaacha waendelee kuogelea kwenye madimbwi mbalimbali. Aljazau min jinsil amal, malipo yote kutokana na matendo aliyoyafanya mtu. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya kitabu cha Allah jalla jalaluhu, Islamu hatha ala ilmi hadhara anil jahli ghayat at-tahdhiri. Uislamu umehimiza sana jambo la elimu na umetahadharisha sana jambo la ujinga, ghayat at-tahdhiri, kiwango cha hali ya juu sana cha kuwatahadharisha watu kunako jambo la ujinga. Wafarraqa Allahu baina al-alimi wal-jahil, na Allah subhanahu ametofautisha baina ya mwenye ilmu na asiyekuwa na ilmu. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hawawezi kulingana, hawawezi kuwa sawa yule mwenye ujuzi na yule asiyekuwa na ujuzi. Bali fa inna Allah rafa'a aqwaman bihadha al-ilm, Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua watu kwa elimu, wa sharafa makanahuma, na ametukuza nafasi walizonazo, kama faala dhalik li nabiyillahi Yusufa wa Musa alayhim assalam, kama alivyowanyanyua na alivyowafanya manabii wake wawili Musa alayhi salam na Nabiyullah Yusuf. Yaqulu Maula jalla jalaluhu fi kitabi, anasema Allah subhanahu ndani ya Qur'ani suratul Qasas, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma, alipofikia kuanzia miaka 20 mpaka 40, alipofikia kiwango cha kuwa na nguvu na kuwa na akili na kuwa na uwezo, wastawa, na akafikia ukamilifu wa kuweza kuyafanyia kazi, kuifanyia kazi nguvu, kufanyia kazi akili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema atainahu hukman wa ilma, nimpatia uwezo wa kuyahukumu mambo na kuyaendesha mambo, na tukampatia ilmu, ay Nabiyullah Musa. Allah subhanahu wa ta'ala nyanyua Nabii Musa, nyanyua Nabiyullah Yusuf bil ilm. Bali ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an jambo la kuendelea watu kujifunza elimu ya dini, elimu hii ya sheria. Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo aliposema Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan. Pia akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani aya hii, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Lakini pia ibadallah, ukiwatazama watu ndani ya Qur'an inawathibitisha ya watu ya kwamba tulipozaliwa kutoka katika matumbo ya mama zetu tukaingia kwenye huu wajhul ardh, kunna juhala, tulikuwa la naarifu shay'a, tulikuwa sisi hatujui kitu chochote. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, mmetoka kwenye matumbo ya mama yenu, ya mama zenu, hamjui kitu chochote. Mola wenu subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa mmetoka kwenye huu ulimwengu mkiwa ni wajinga, hamuelewi chochote, wa amarakum bil ilm, akakuamrisheni jambo la kujifunza ibadallah. Fa idhan, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, adda'ul udal, maradhi yaliyokuwa mabaya, maradhi yenye kuumiza, maradhi yenye kuleta majanga makubwa ambayo maulama wameliita ni gonjwa la ulimwengu, ni daul jahli, ni maradhi ya ujinga. Mtu pale ambapo alipokuwa jahilun billah wa anillah wa bidinihi wa bihukmi llahi subhanahu, alipokuwa mjinga kuna kwa Allah, alipokuwa mjinga kupitia Allah, kwa maana kwa yale yanayomhusu Allah subhanahu akawa hayajui, na yale ambayo Mola wake ameyafundisha akawa hayajui, na dini yake ambayo anaishi nayo leo tokea umri wake wa kuzaliwa mpaka ila yaumi nasi hadha, mtu huyu akawa haijui dini yake bitafasiliha, kwa uchambuzi wake kwenye vitu vya lazima yeye kuvijua akawa havijui, lakini pia hukumu mbalimbali za Uislamu akawa hazijui. Haya ni maradhi hataka, maradhi ya ujinga. Haya ni maradhi yenye kuangamiza. Pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha wanadamu kwa sampuli mbalimbali za neema, amewapeni ninyi mlango wa elimu, amekufadhilisheni ninyi kinyume na wanyama, amekupeni vitu ambavyo ni msaada mkubwa kwenye kuijua elimu. Pale ambapo mwanadamu alipoacha kuvitumia viungo alivyopewa na Mola wake na nyenzo mbalimbali zilizopewa na Mola wake kuweza kufikia lengo la elimu, mtu huyu alikuwa ni mpotevu zaidi kuliko hata wanyama. Mtu huyu ni mpotevu zaidi kuliko wanyama, kwa sababu ana nyenzo kamili, ana vigezo kamili vya kuweza kumfikisha kwenye mlango wa ilmu. Ibadallah, yenye waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, aljahl, maradhi haya ya ujinga, faqad kathurat Wama kathurat adh-dhunub wama tahaddamat ash-shu'ub illa bisababi al-jahl. Hawajaingia watu kwenye madhambi, mataifa hawajaingia kwenye mparaganyiko, jamii haijaingia kwenye ugomvi, familia haijaingia kwenye mitengano, isipokuwa ni kwa sababu ya ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha waja wake wote kwa ujumla walikimbilia hili jambo la ilmu. Inna sharra ad-dawabi inda Allah as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ya kwamba hakuna kiumbe muovu katika viumbe vinavyotembea kwenye hii ardhi mfano wa viumbe ambavyo vina masikio halafu havisikii, vina macho lakini havioni, vina mdomo wa kusema lakini havisemi. Inna sharra ad-dawabi inda Allah, viumbe ambao ni washari sana mbele ya Allah subhanahu ni wale ambao ni viziwi, ni mabubu, la yaqilun, kisha wakawa hawana akili na nyenzo zote walizopewa hizo hawafikii malengo ya kuwa na ilmu. Hawa ni viumbe ambao ni shar. Na hapa ni mfano wa aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia moja katika kabila iliyokuwa inasema zama hizo, kama alivyosema Abdullah bin Abbas, moja ya makabila ya Kiarabu yalikuwa anasema nahnu summun wa bukmun, sisi ni viziwi na sisi ni mabubu. Yale ya kheri yale hatuyasikii, mahimizo ya kujifunza hatuyasikii, wala haki tunapoiona hatuisemi. Inna sharra ad-dawab 'inda Allahi summu al-bukmu alladhina la ya'qilun walau 'alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Ibadallah, lau tarejea ndani ya Qur'an utamwona Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake na kumtahadharisha asiwe katika kundi la watu wajinga, asijiingize kwenye kundi la watu ambao wamekubali kuwa na nyenzo mbalimbali za kuwafikisha kwenye ilmu, kisha wao hawakutaka kufika. Watu hao wamepatwa sifa ya ujinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekatazwa na Allah tabaraka wa taala kujiweka katika hiyo kundi. Walau shaa Allah lajama'ahum ala alhuda fala takunanna min aljahilin, usiwe kabisa katika watu wajinga. Fala takunanna min aljahilin. Watu wana mikono, wana mali, wana miguu, wana akili, wana macho, wana masikio, pia wana muda katika maisha yao wanayoishi kila siku. Wana muda wa kutenda matendo yao ya kimaisha, wana nafasi za kufanya kazi zao, wana nyenzo mbalimbali za kuwafikisha kwenye kazi zao, wana pesa wanaitoa kwa ajili ya kufika kwenye vyanzo vyao vya kimali. Lakini hao hao na vyanzo vyote hivyo hawana muda wa dakika 20 kutenga kumjua Mola wao, kujua hukumu zilizomo ndani ya sheria yao, ndani ya dini yao. Allah anamwambia mtume wake fala takunanna minal jahilin. Hata manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani amewatahadharisha manabii wasifuate mwenendo huu, wasijiingize kwenye mwenendo wa kuwa ni wajinga. Musa alayhi salam, watu wake walimwambia Nabiullahi Musa, atattakhidhuna huzwa? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Atattakhidhuna huzwa, yani bimaana unayoyafanya kwetu sisi, unatuona sisi ni watu ambao hatuna akili, hatujielewi. Mara unatuelekeza, mara unatuambia kadha, mara watusemesha Mola wako akasema kadha. Atattakhidhuna huzwa, unatufanya sisi kuwa ni watu wenye akili mbovu, hatuelewi hicho unachokusudia wewe, hatuelewi ya kwamba haya unayolingania ni batili. Qala a'udhu billah, akasema.
Najikinga kwa Allah subhanahu an akuna min aljahilin, nisithubutu kabisa kuwa ni katika watu wajinga. Musa alayhi salam anasema a'udhu billah, najikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala an akuna min aljahilin. Nuhu alayhi salam, gharika ilipofika ikawaangamiza watu wake waliomkataa na ikawaangamiza watoto wake na mtoto wake. Nuhu alayhi salam, huruma ya ubaba ikamuingia kwenye nafsi yake, akimuona mwanaye, akishuhudia gharika hii imemchukua mwanaye, imemwangamiza mtoto wake, haninu wa faladhatu kabidu. Nabiullahi Nuhu ikamuingia uchungu, akasema qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ya Rabb, inna ibni min ahli, mwanangu huyo unayeangamiwa ni katika familia yangu, huyo mtoto huyo unayemuona hapo ni familia yangu, ni wa kwangu. Wa inna wa'daka alhaq, na ahadi ya kuwanusuru watu ni ya kweli. Wa anta ahkamul hakimin. Sikiliza tangazo la Allah subhanahu wa ta'ala alilomwambia Nuhu baada ya hayo maneno, innahu laysa min ahlik, huyo sio katika familia yako, sio katika familia yako, sio mtoto wako huyo. Innahu amalun ghairu salih, tendo alilolifanya silo tendo jema. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniombe jambo ambalo huna elimu nalo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, ninakuonya usithubutu kabisa kuwa katika watu wajinga, wapumbavu wapumbavu. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Maneno makali sana ya Allah subhanahu kutahadharisha ujinga. Jipambe unavyojipamba, ingia kwenye kila aina ya dunia unayoingia, tembea unavyotembea, kuwa na cheo utakachokuwa nacho, usifike utakavyosifika. Ulipokuwa mjinga, la hadha laka inda Allah. Ulipokuwa mpumbavu wa Allah, mpumbavu wa hukumu za Allah, mjinga wa sheria za Allah, hauna hadhi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha Waislamu wote wanapotoka majumbani mwao, katika maombi wanayosoma waambiwe, walikuwa wanasema, watakiwa waseme Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udhalla au asilla au usalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Muislamu yoyote yule anapotoka nyumbani kwake kwenda kwenye kazi, masomo, shughuli zake, asome huu radi, aseme Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au asilla au usalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Tahadhari ya ujinga Mtume anakufundisha nayo pindi unapotoa mguu wako kuingia kwenye ardhi kutafuta riziki zako, anakufundisha uradi huu kukuonyesha ya kwamba ujinga ni kitu kibaya sana. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la ujinga hili ni katika maradhi ambayo yanaharibu dunia, yanauharibu umoja wa watu, bali yule ambaye amejivaa vazi hili la ujinga na akawa nalo analiendesha kwenye dunia yake na maisha yake ya kila siku, huyu ni muharibifu zaidi kuliko utengenezaji wake. Fala tumari jahilan fatat'aba wama alayka atbuhu fatu'taba. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundishwa na Mola wake kuwa mbali na kuwapuuza kabisa watu wajinga. Ukiona unapuuzwa ni kwa sababu ya ujinga wako. Ukiona unatengwa ni kwa sababu ya ujinga wako. Ukiona unawekwa mbali ni kwa sababu wewe ni mjinga, sio kwa kitu kingine chochote, ni kwa sababu ya ujinga wako. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa a'rid 'anil jahilin, wapuuze watu wajinga. Uislamu huu umekuja kamili, umefundisha adabu za kila kipengele, adabu za mijadala, adabu za kufungamanisha maneno yako na wengine, lugha zako zimefundishwa zote na Uislamu. Allah anamwambia mtume wake wa a'rid 'anil jahilin. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala nao miongoni mwa kanuni zao walizosifiwa nazo ndani ya kitabu cha Mola wao kupitia sunna ya mtume wao, wa idha khatabahumul jahilun qalu salama. Kumpuuza mjinga ni bora kuliko kumjibu. Kumjibu na kumtetea na kujadiliana naye mtu mjinga ni kuendeleza kuutangaza ujinga kwenye dunia. Ndugu zangu, wama hasala shirk fil ardh wama hasalat dhunub fil ardh illa bisababi aljahli. Ushirikina haujawahi kupatikana kwenye hii dunia isipokuwa ni kwa sababu ya ujinga. Madhambi hayajafanywa na mimi na wewe na yule isipokuwa ni kwa sababu tuna ujinga kwenye baadhi ya vipengele. Kuna mahala hatuelewi. Allah subhanahu wa ta'ala alipomwokoa Nabiullahi Musa na watu wake wakavuka ile bahari baada ya kuokolewa kwenye mikono ya Firauni alayhi min Allah ma yastahiqu, baada ya kuwa walikuwa kwenye hatua ndogo tu ya kuuliwa na Firauni na jeshi lake, Allah subhanahu akamuokoa Musa na watu wake. Sasa watu hawa wamevuka bahari, wako nchi kavu, wanaelekea kwenye ardhi walioahidiwa na Mola wao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajawazna bi bani Israila al-bahra, tuliwavusha wana wa Israeli baharini. Walipokuwa wanakwenda wakakutana na watu ambao wana sanamu lao, wamekaa kwenye sanamu lao hilo wakiabudu. Hawa watu sasa wa Musa walipowaona wale watu, falamma atau ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum, walipowaona na wakafika yale maeneo ambayo hawa watu wako wamekaa wakifanya ibada, wakifanya tawafu, wakifanya sampuli mbalimbali za ibada kwenye sanamu lao. Qalu ya Musa, wakamwambia qalu ni Musa, wakamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, hebu tujalie na sisi tuwe na Mola kama walivyo wale wana Mola na Muumba. Yani tujalie na sisi tuwe na Allah, tuwe na muabudiwa kama walivyokuwa naye hao. Musa alayhi salam akasema, innakum qaumun tajhalun, hakika yenu nyinyi ni watu mmejivalisha ujinga. Yani ushirikina umewapata watu hawa, kosa hili limewapata ni kwa sababu hawakuelewa haki zao kwa Mola wao. Musa akajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ujinga huu, ushirikina huu. Innakum qaumun tajhalun, innakum qaumun tajhalun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu, pia.
Yanathibitisha madhambi tunayoyafanya sisi, makosa mbalimbali tunayoyafanya sisi, ni kwa sababu moja ya msingi tunaokosa ni msingi wa elimu. Tumebanwa na tumetangwa kwenye akili zetu na mambo ya ujinga ujinga kwenye akili zetu. Innama taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala, wanaofanya madhambi kwa ujinga, Mola wao kuwafungulia mlango wa toba, wamrejee Mola wao. Maana yake madhambi na makosa mengi yanatokamana na sisi kuwa ni wajinga. Ndugu zangu katika imani, na ianza hii silsila kwa ufupi wa hutuba hizi kuzungumzia maradhi haya hatari, kwa sababu waliokuwa pamoja wanaweza wakatengana kwa sababu ya kupatikana wajinga baadhi. Waliokuwa na mshikamano wanaweza wakaingia kwenye furqa na mpasuko baina yao kwa sababu ya kupatikana baadhi ya wajinga. Lakini pili, sio hivyo, kutokamana na ardhi yetu hii ya dunia tulionayo, namna ambavyo Waislamu na wasiokuwa Waislamu na hasa hasa Waislamu walivyokuwa mbali na mlango wa elimu, mlango wenye baraka, mlango wenye kheri, mlango wenye mafanikio, kuna haja ya kulipiga vita hili gonjwa na kulisema kwa maneno makali, kila mmoja limuumize kwenye nafsi yake na kila mmoja ajisute kwenye nafsi yake kwamba yeye ni mjinga na anafanya uzembe na ni mtu mwenye dharau na dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lisemwe mpaka mtu achukie nafsi yake, akubali kwamba yeye kwenye dini hatakiwi kunyanyua kichwa muda wa kuwa hajasoma, hatakiwi kunyanyua neno lolote kwenye mambo ya dini muda wa kuwa hajakaa mbele ya ulama, mbele ya mashaikh, mbele ya walimu akasoma, asinyanyue ulimi wake wowote ule. Na hasa hasa kwenye mambo ambayo ni mdulahimma, mambo ambayo ni makubwa, mambo ambayo wanastahiki kuyazungumza ulama, mambo wanayostahiki kuyazungumza mashaikh. Wewe mdogo nyamaza kabisa. Sasa tulipoona kuna jur'atun nas, ujasiri wa watu, kujiamini kwa watu, anayeona kwamba ana haki na yeye kuchangia changia kwenye dini, yote haya ni kwa sababu watu ni wajinga. Na wale wanaozungumza mambo tofauti tofauti ya dini, mambo ya uchinjaji, hukumu za kuchinja, mambo sijui ya ushirikina, mambo ya bid'a mbalimbali na mambo sijui kadha wa kadha, wengi wao utakuja kuwagundua laisu bitalabati ilm, sio watu wanaojishughulisha na elimu. Na hawa sasa hutuba zitakazokuja pia zitawataja, yani bimaana kundi la sampuli hili la watu ambao wanaoyavamia mambo makubwa, wanaoyavamia mambo mazito, wanayavamia kuyasema kwenye vijiwe kwa mtu mmoja mmoja. Watu hawa Mtume wao sallallahu alaihi wasallam amewapachika jina maalum kwa wao, na yamekuja hayo majina ni kwa sababu ni wajinga. Qur'ani yote hii ibadallah inahamasisha jambo la ilmu na kupiga vita mambo ya ujinga. Qur'ani maneno ya Mola wako inataka ukifanya ibada fanya ala ilm, ukisali sali ala ilm, ukifunga funga ala ilm, ukiingia kwenye ndoa na kuishi kwenye ndoa ishi kwenye ilm. Mwanamke akijisiri ajisiri ala ilm, mwanaume akijisiri ajisiri kwenye ilm. Anayekula, anayetembea, anayefanya biashara, anayeuza na kununua, anayeamiliana na fulani, anayesafiri kutoka hapa kwenda fulani sehemu nyingine, yote haya ayafanye ala ilm, ayafanye kwenye elimu. Hakuna dunia iliyoendelea leo hii, hakuna nchi iliyoendelea dunia ya leo hii isipokuwa imeendelea kwa sababu ya mambo ya kielimu ya kidunia. Mnasemaje dini ya Mola wenu itawezaje kusogea mbele na hali ya kuwa ruusuhum, wale watu ambao ni vidogo vidogo vile, wale watu wa kawaida wale Hiyo wanakwenda kubeba dhamana ya vichwa vya kuyazungumza mambo ya dini, tena ala jahli, tena juu ya ujinga, tena pasi na ilmu. Tahadhari ibadallah biljahli, tujitahadhari wote kwa ujumla wetu, tuibebe na kuiazizi ilmu. Sisi bado ni wanafunzi, tunahitaji kukaa kwenye malezi ya mashekhe zetu na kusikiliza akwal na kusikiliza malezi ya wanawazuoni wetu waliokuwa hai na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachukua. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, Allahumma rzuqna ilman nafi'a, Allahumma rzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna na'udhu bika min ar-riya'i was-sum'ati, Allahumma inna na'udhu bika min ar-riya'i was-sum'ati, Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas, Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas, Allahumma hassin khitamana ajma'in, Allahumma hassin khitamana ajma'in. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.